Miezi mitatu mitatu tunapeleka ripoti halmashauri. Sasa je, kuna haja gani ya nyinyi au msajili awe kila miezi mitatu mitatu anakuja kutufanyia tathmini na ufuatiliaji kwenye shirika, wakati tayari kuna vyombo vingine ambavyo tumekuwa tukipeleka taarifa, lakini pia tuna ile taarifa ya kila mwaka? Je, hawawezi wakafuatilia swala la miaka 10 kwamba ikishafika miaka 10 mtu atahitaji kurenew? Tumeona utekelezaji wake, tatizo utekelezaji wake, mfano tu wa kawaida kwenye hata kurenew passport imekuwa ni changamoto kubwa sana. Mtu unaanza kama unaanza upya, unaweza ukachukua muda mrefu kabla ya kuweza hata kupata hiyo pasipoti mpya. Sasa je, kwenye swala la shirika, je, hawa wafadhili ambao wamekuwa wakitufadhili wakifikia sehemu ambao wanajua kwamba miaka 10 inatimia, si wataamua kuacha kuendelea kutufadhili? Je, madhara kwenye jamii tunayaona? Lakini je, umuhimu wa hizi taasisi zisizokuwa za kiserikali ambazo zimekuwa zikileta maendeleo katika jamii yetu, ina maana viongozi wetu hawaoni? Je, wananchi kwenye swala la afya, kwenye swala la maji, kwenye swala la elimu na kadhalika, je, ni namna gani watapata madhara kwa kufikia ile miaka 10 10 ambayo itatakiwa kila mtu aweze kurenew, na changamoto ambayo itajitokeza, kwa sababu ninachojua wanatafuta haya mashirika makubwa makubwa. Kama naona kwamba shirika linafanya kazi vizuri na linaingilia maslahi pengine ya serikali, ndio hilo hilo watasema sasa tunasimamisha kuweza kukupatia cheti chako ili uweze kuendelea kufanya kazi.
Muda wa kuviziana umeisha, ni muda wa kufanya kazi pamoja. Mnapotunga sheria, sisi tupo, tunahitaji tuwape ushirikiano ili mtunge sheria ambazo tunaamini zitakuwa zinalenga maendeleo ya taifa. Kama ni sheria ambazo zitakuwa zinakuja kuangalia kwamba fulani anataka nini. Tanzania tulipata uhuru. Mtu yeyote akitokea sasa hivi akisema Tanzania tuanze kutafuta uhuru upya, naamini wote tutaamka kumpiga huyo mtu. Lakini tunachohitaji ni kwamba na sisi tunatumia nafasi hii kukua, kwamba ni asasi umetoka kuwa mchanga, kujitolea, inafika mahali unakuwa, na tunapokuwa ndipo maendeleo ya taifa yanapoongezeka. Tunaajiri watu, tunalipa kodi, lakini kila siku ukianza upya, hiyo ni changamoto ya kwanza. Lakini pili, niombe mwenyekiti wa bodi, ulisema kwamba uko kwa ajili ya kutulinda na utatulinda, lakini imefika mahali sheria hii imeibukia bungeni, sisi wadau hatuijui. Inawezekana ulinzi wako ukafika mahali ukakwama kidogo, na ili ulinzi wako usikwame, naomba tujenge mahusiano mazuri na hawa wanaotunga sheria, tuwe tunafahamu vitu kabla havijaanza kutuathiri.
Ambao sisi tunakumbatia watu wote bila kujali itikadi zao. Sasa umuhimu wetu ni mkubwa. Sisi ndio tunapambana na masuala ya amani ya nchi bila kutumia mtutu wala.